Ladies and gentlemen, William Samoei Arap Ruto was in Germany. Today he arrived in Kenya. Before I continue, if you are watching this video for the first time, kindly subscribe my YouTube channel so that any day or any time I upload video like this, my YouTube channel will automatically notify you. Thank you and back to the business. Yani Ruto ameona heri adanganye kule Germany. Ameuliza swali rahisi pale Germany. But ameona hakujibu swali venye aliulizwa, but ameona heri adanganye. Ameuliza kule Germany, hii mandamano inaendelea hapa Kenya ni ya kwa sababu gani? Ruto hakujibu hiyo swali. Mandamano inaendelea pale Oyugis, nimeona leo watu wako mandamano na gari ya polisi. Kule Siaya nimeona ofisi ya UDA inachomwa. Vitu kama hizo. So Ruto venye aliulizwa hii mandamano ni ya kazi gani, yeye akasema, this is how Ruto said. Okay, Ruto says that mandamano is not about the cost of living. It's so much about election results that are what? That are settled. I don't know what Ruto is talking about, but that's what Ruto said. Eh? Ruto says that they are ameuliza pale what can cause the tension, why do people doing mandamano in Kenya like that? Ruto yeye akasema mandamano is not about the cost of living. Mandamano is just about the election results that are actually settled. That's not the answer. Ruto knows very well why people wanamandamana. Ruto could have just answered these people that the ODM leader Raila Amolo Odinga demanding server to be open. Simply like that. But Ruto hakujibu hiyo swali. Eh? People, even wale wakupiga Raila kura, wanamandamana, wanataka haki yao itendeke. Uchumi imepanda. That's why people are on strike. Huwezi danganya Wakenya ti oh, people wako kwa mandamano kwa sababu Raila didn't accept the election result. He didn't accept because amekwambia ufungue server. Ni nini iko hapo unaficha? Fungua server, fungua server, yeah? Sasa fungua hiyo server tuone sisi wa Kenya, sisi tuone ni nini iko hapo. You know. That's the only thing. Before I go so far, I want you to look or to check wenye mandamano inaendelea leo Thursday in different part in our country.
DJ Spider-Man.
Hapo umeona bado tunaendelea kuona venye vitu zinafanyika hapa Nchini Kenya. Okay, so you can tell me, what are these people fighting for? These people are fighting for, they want the cost of living irudi chini, server zifunguliwe, recruitment of IEBC should be stopped, and watu wale wako upande wa Azimio na upande wa Kenya Kwanza waungane pamoja ili jambo ifanyike ina maana. Otherwise, thank you for watching this video. Bye bye.